Mtazamaji wangu wa DM News, leo tumefunga safari mpaka eneo hili la Ubungo Plaza, na kubwa zaidi kuja kuonana na hawa wataalam. Kama unavyoona huko nyuma, bango linajieleza ni JKBRS International. Hawa ni wadau wa tiba za asili, na nini kimetusukuma? Kama unavyojua kumekuwa na milipuko ya magonjwa mbalimbali yanayoambukizwa lakini pia yasiyoambukizwa. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kuzungumza nao kuona ni namna gani magonjwa ambayo hayaambukizi yanachukua nafasi katika jamii yetu, na hasa kisukari pamoja na presha. Kwa hiyo fatana na mimi ili twende tukamsikilize mtaalamu yeye anazungumziaje, na wao kama wataalamu wana suluhisho gani ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Kama ulivyosema, kuna magonjwa mengi sasa hivi yanasumbua, hususan haya magonjwa yanayokuja kwa mfumo wa vyakula. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa mfumo wa kuambukiza na kadhalika. Imekuwa ni common na imekuwa ni tishio kwa jamii. Imekuwa tishio kwa jamii yetu. Hivyo JKBRS International ina dawa mbalimbali za kutibu maradhi mbalimbali. Ukiangalia kwa kulia kwetu, kuna dawa inaitwa Life. JKBRS International, kliniki ya dawa asilia, imejikita sana na dawa inayoitwa Life, yani Kiswahili unaweza kusema maisha. Kwa nini nasema maisha? Hii dawa inatibu matatizo mbalimbali kwa jamii. Hii dawa ya Life inatibu mfumo mzima wa uchakataji mkojo, yaani kuhakikisha mkojo unakuwa msafi. Kwa wale ambao mkojo unakuwa unakwama, basi hii dawa inayoitwa Life inahakikisha inazibua na mkojo unatoka vizuri kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Lakini dawa hii ya Life vile vile inatibu matatizo ya mfumo wa digestive system, yani mfumo wa chakula, wale wenye matatizo ya constipation, yani choo kuwa kigumu, mmeng'enyo wa chakula kuwa na tatizo, basi akitumia dawa hii ya Life, basi mfumo mzima wa chakula unakwenda vizuri, inaondoa gesi. Naweza kusema wenye bawasiri ya ndani au ya nje, basi hii dawa ya Life inakausha kabisa na mambo mengine yanaendelea bila hata kufanyiwa operation. Kwa hiyo anapoweza kuja hapa kliniki kwetu akaitumia hii kama ana external hemorrhoid au internal hemorrhoid, bawasiri ya ndani au ya nje, akitumia dawa ya Life inakauka kabisa. Na wengine wanakuja tayari imeshaanza kutoa damu, basi atatumia haraka sana na atapona. Atapata instruction, maelezo kutoka kwa madaktari walioko hapa bingwa kabisa kwa ajili ya kutumia dawa hii ya asili, na inafanya kazi kwa viwango vikubwa sana. Sukari ipo over 6, imefika mpaka 20, na wakati mwingine inawaletea stroke. Wakiitumia dawa ya Life inarudisha mfumo mzuri wa sukari. Akipima baada ya siku 2 anaikuta iko 5.0 au akakuta 6.0 na maisha. Lakini vile vile Life inaondoa matatizo yote yanayoletwa na sukari na pressure, kwa sababu ukiwa na sukari macho vile vile uone unakuwa hafifu. Ukiwa na sukari ngozi inafubaa. Ukiwa na sukari, sukari inaharibu tishu zote zinazopitisha damu, anakuwa na ganzi na kadhalika. Kwa hiyo hii inasaidia kuondoa matatizo yote, ganzi, mifupa inauma, kiuno kinachouma, mgongo, miguu kuwaka moto, kumbukumbu vile vile wasiokuwa nazo, kwa sababu unapopatwa na sukari au pressure, basi kuna baadhi ya seli zinakuwa damaged, yani zinaharibika, hata kumbukumbu mtu anakuwa hana. Hivyo atakapotumia dawa hii ya Life atahakikisha kabisa mwili wake unakwenda vizuri, na akishapona si tena mpaka aitumie dawa hii. Akishapona ni tayari, na anaweza akatumia vile vile hata kwa kinga na maisha yakawa vizuri zaidi. Lakini kwa wale wengine wanakuja wana magonjwa ya zinaa, akitumia Life yale magonjwa yote yanaondoka. Wengine wanakuja na vipimo, wana ile inaitwa testitis, wanaume ambao unakuja kukuta kwenye korodani zake kunakuwa na vivimbe kwa ndani, bakteria wale, basi akitumia Life inawaondoa wale wote, akawaondoa pale na maisha yake yanaenda vizuri zaidi. Hii dawa ya Life inawasaidia sana wanawake wale ambao tayari wameshaanza kushika mimba, mimba ya mwezi mmoja na kuendelea, Kwa wale wanawake anashauriwa aweze kuitumia Life kwa ajili ya kukinga mimba isitoke. Kwa hiyo anakuja kliniki kwetu, anaongea kwamba mimba imekuwa miscarriage na imekuwa miscarriage, imetoka, imetoka, imetoka. Kwa hiyo akija hapa atapewa hii dawa kila mwezi, anatumia paketi moja moja, kila mwezi paketi moja. Kwanza atajifungua bila operation, cha kwanza. Lakini cha pili, anapotumia dawa hii kila mwezi inamsaidia yale matatizo yanayokuwa yanamleta wakati ana mimba, sijui kuchoka, kutema mate, sijui nini, yote haya yanakuisha. Lakini kwa watoto wadogo wanaokuwa hawana calcium kwenye mwili yao, wale wanashindwa kutembea, wengine wanasema kwa Kiswahili fundi baskeli, sijui wamebemendwa, sayansi haipo katika vitendo kama hivyo. Sisi tunajua tu ni kwa sababu ameishiwa madini fulani. Kwa hiyo akitumia Life inaimarisha calcium mwilini na mtoto anatembea haraka sana. Hivyo basi tunawashauri sana sisi kama wataalamu na madaktari wa JKBRS International, basi tunawashauri sana hata wasioumwa waweze kutumia Life kama kinga ili kuondokana na magonjwa mengine kuyakinga, kwa sababu binadamu tunazungukwa na sumu sumu nyingi. Sumu zipo kwenye vyakula, sumu zipo kwenye maji, sumu zipo kwenye hewa na kadhalika. Kwa hiyo unashauriwa wewe kama mke, mume, mtoto na kadhalika, utatumia Life kwa ajili ya kukinga, kuondoa sumu mwilini, kwani inaondoa sumu mwilini, inasafisha damu vizuri sana kwa wale damu iliyoganda, inasafisha vizuri sana. Na hata kwa wale ambao wanaokuwa na low performance katika sexual intercourse, wanakuja hapa, daktari, unajua kuna mambo fulani hayaendi vizuri. Kwa hiyo atakapotumia Life inafungua ile mishipa, inafanya damu inakuwa ile high recycling ya damu, damu inapita kwa wingi mwilini.
Mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba tuko maeneo ya Ubungo Plaza na kubwa zaidi ilitupeleka kuonana na wataalamu wa kituo hiki cha JKBRS International ambao wao ni wataalamu wa tiba za asili, na kubwa zaidi tumeweza kuzungumza nao juu ya magonjwa ambayo hayaambukizi, maana yake kwamba ni magonjwa ya presha pamoja na kisukari, lakini pia yako magonjwa ya kina mama, na haya mtaalamu ameweza kuzungumza kwamba kuna magonjwa ya kina mama ambayo wao wana suluhisho ya dawa zake, na lakini pia kuna dawa inaitwa Life, lakini pia DFP ambayo inahusika na masuala mazima ya meno. Anasema kwamba hakuna sababu ya kuweza kung'oa meno, wao wana dawa hiyo hapo, na wamesema kwamba vijana wengi sasa hivi wanakumbana na changamoto za kuweka meno bandia. Sasa wao wanakupa unafuu mkubwa sana wa kuisha kwamba wanakupa dawa ambayo haitakupelekea wewe kwenda kung'oa meno yako. Lakini pia kwa upande wa kina mama iko dawa inaitwa Joy ambayo yenyewe inakwenda kukupa wewe uhalisia wa kuweza kupata uzao. Kama unakuwa na maumivu ya tumbo basi Joy ni suluhisho ambayo itakufanya wewe tumbo lako liweze kuwa stable, lakini pia uweze kupata mtoto bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini amezungumza mambo mengi wao kama international, namna wanavyoshirikiana na serikali pamoja na wadau wengine mbalimbali kwenye mamlaka za serikali.
Dawa inayoitwa Joy. Yes. Hii dawa ni special kwa wanawake na ndio kama jina lake lenyewe. Hii ni kwa ajili ya kutibu mfumo wa homoni kwa wanawake wale tayari kuanzia walioanza kuvunja ungo mpaka kuendelea, ambaye hazioni siku zake au siku zake zinakwenda tofauti, tunaita irregular periods. Kwa hiyo akitumia Joy inarudisha mfumo wake asili wa siku 28 mzunguko wake. Na wale wanaoshindwa kuweza kupata ujauzito, basi akitumia Joy haraka sana anapata ujauzito. Kwa hiyo atakapokuja kwenye kliniki yetu ya JKBRS International, duka la dawa asili, makao makuu yaliyoko Ubungo Plaza, Dar es Salaam, akija hapa anaweza akaipata hii dawa na vile vile akapata ushauri kutoka kwa madaktari bingwa na akaitumia hii akapata haraka sana. Lakini vile vile Joy inasaidia haraka sana kuweza kurutubisha mayai. Kuna watu wameenda kupima, wamekuja kuambiwa kwamba fertilization, mayai yamekuwa hayaivi vizuri. Joy kazi yake kubwa sana inahakikisha kuivisha mayai haraka na mtu kupata ujauzito. Ndio maana kama mtu hataki kupata ujauzito, akija hapa anasema ni kubalance hormone na kadhalika, tunamwambia please, kama hutaki ujauzito unaweza usijamiane, kwa sababu ni haraka sana, ndani ya wiki 4 tayari mtu ameshapata ujauzito. Kwa hiyo lazima atapata Atapata instruction za daktari vizuri na akaitumia Joy kwa wingi, kwa jinsi daktari alivyompangia na kuweza kutatua lile tatizo la uzazi lililomleta. Lakini vile vile Joy, kama kuna vivimbe vidogo sana tunaita small ovarian cyst, vimbe maji kitaalamu, Joy inaviondoa vile yote na inasafisha mirija ile yote, yani left fallopian tube na right fallopian tubes, kwa sababu wanawake wana mirija ya kushoto na ya kulia, ikutane na mbegu ya kiume vizuri zaidi na kuweza kumformulate mtoto, iliyothibitishwa vizuri sana, na dawa zake zote ziko katika hospitali za tiba jumuishi za rufaa Tanzania, hospitali 7, na hivi karibuni tunaongezwa nyingine 7 ziwe 14. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, serikali imeona kuna umuhimu sana wa tiba asilia itumike. Hivyo basi katika swala la dawa ya DFP, kwanza hii ni kifupi, lakini kirefu chake inaitwa D, inamaanisha dental, F ni formula, P ni power. Dawa hii ya Dental Formula Power kazi yake kubwa ni kutibu matatizo ya dental illness, matatizo ya meno na kinywa. Kwa hiyo hatuna suluhisho la kusema, huna suluhisho la kusema kwamba jino lako linakuuma ngoja ukang'oe. Hapana. Ukija JKBRS International ni kupata dawa kulitibu jino na maisha yakaendelea. Umekuja meno yako yametoboka, labda kwamba yameishiwa calcium, yametoboka kwa sababu kuna aina kama 3 au 4 za meno. Tuna canine, tuna incisors, tuna premolars pamoja na molars. Sasa hizi aina za meno zote zinaweza zikashambuliwa na bakteria. Baada ya kushambuliwa na bakteria, ikatokea kwamba yameanza kutoboka, yanauma, jino limeuma mpaka damu zinatoka, basi utakapotumia dawa hii ya Dental Formula Power tatizo linaondoka haraka sana. Kuna baadhi wanakuja wanasema, bwana, mimi meno yako sawa, lakini kinywa kinatoa harufu mbaya sana. Ukija hapa kliniki kwetu, basi unaweza ukapata dawa ya Dental Formula Power na ikaondoa harufu hiyo yote na maisha yakaendelea vizuri. Lakini kwa watoto wale kuanzia miaka 4 wameanza kuota meno, ni vizuri wakatumia kwa ajili ya meno yanayokuja kuzalishwa baadaye yawe imara na bora kabisa. Kwa hiyo DFP au Dental Formula Power ni dawa mahususi kabisa kwa kutibu meno pamoja na kinywa kwa ujumla. Karibuni sana katika kliniki yetu makao makuu iliyoko hapa Bongo Plaza, ground floor, Dar es Salaam. Hivyo basi vile vile tuna mawakala Tanzania. Unaweza ukawa mikoani huko, sio usumbuke mpaka kuja hapa. Ukienda Tanga utaenda International Pharmacy, wapo Tanga pale. Ukienda Songea yuko Zuru Pharmacy. Ukienda Morogoro utampata Bwana Hali. Ukienda Tabora utampata Mvyombo Pharmacy au Tabora Pharmacy. Ukienda Kahama vile vile Royal Supermarket kwa Dr. Shilima utapata dawa hii. Lakini vile vile ukienda Dodoma na Kiete Pharmacy na Blue Pharmacy. Kwa hiyo hao ni mawakala wetu. Lakini dawa ya Life pamoja na Joy imeingizwa katika tiba jumuishi kwenye hospitali za serikali baada ya kujiridhisha kwamba ni dawa ambayo ni ya kiwango cha juu kabisa kwa kutibu magonjwa niliyoorodhesha. Hivyo serikali hawakuwa na budi waliona ni budi kuziingiza katika mfumo wa matibabu ambao tunaita tiba jumuishi. Hospitali hizo sio mpaka unaweza kuja hapa kliniki, basi unaweza kwa mikoa nitakayoitaja, basi unakwenda pale na unaweza ukaipata dawa. Kwa Dar es Salaam unaweza ukaenda Temeke Hospital, hospitali ya Temeke. Morogoro ukaenda hospitali Morogoro Referral Hospital. Mbeya ukaenda Mbeya Referral Hospital. Dodoma ukaenda General Referral Hospital. Mwanza ukaenda Sekou Toure. Na Arusha Ukafika Mount Meru, na Tanga ukaenda Bombo Referral Hospital, nadhani hospitali kuu ya Bombo mkoani Tanga. Hivyo basi tunawashukuru sana kwa wagonjwa wote ambao wanaona walitibu magonjwa mlioorodhesha wakaona bado hawakufanikiwa. Tunawakaribisha sana, wanaweza wakafika ofisini kwetu au vile vile wakatumia namba zinazopita hapo chini wakapiga simu, madaktari wakapokea, wakasikiliza matatizo yao, mkafika kliniki na mkatibiwa vizuri na maisha yakaendelea. Wagonjwa tunawapenda sana, muweze kuja mkatibiwa na mkaendelea na shughuli zenu za kujenga uchumi wa Tanzania. Shirikiana vizuri sana na NIMR, tunashirikiana vizuri sana na Wizara ya Afya, na ndio hao waliotoa baada ya kupitisha dawa ya Life pamoja na Joy zitumike katika mahospitali hayo. Tunashirikiana sana na serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wote katika swala la tiba asili, dawa ya tiba asili lazima zitumike, zikizi viwango zitumike, na sisi tumekizi 100% dawa ya Joy, 100% plus dawa ya Life. Kwa hiyo hata ukifika NIMR ukiuliza JKBRS International na dawa ya Life na Joy wanajua vizuri sana, na tunashirikiana nao kwenye vikao, kwenye semina, kupeana ushauri hapa na pale, daktari na kadhalika. Kwa hiyo tuko vizuri 100%.
Kutoka hapa eneo hili la Ubungo Plaza, ikumbukwe tu mimi niliokuwa nakuletea matangazo hayo niite afisa masoko, na nyuma ya kamera nilikuwa na kijana wangu machachari kabisa Chid Boy.